Shalom kanisa.
Shalom.
Shalom baba.
Shalom, shalom.
Kwa majina naitwa Janet Ibrahim, natokea Tengeru.
Ndio. Karibu.
Siku ya Ijumaa baba alipita wakati akiwa anaombea watu, alipofika kwangu akaniambia niende mbele. Nilipofika mbele akaniambia kwamba naona mauti nyumbani kwako ya binti yako.
Aha. Mhm.
Akaniambia kuna maneno ya uchungu ambao ulitamka kwa binti yako kwa kile ambacho alikukosea.
Mwanangu, kuna roho ya mauti naiona kwenye familia yako.
My child, there is a spirit of death that I see in your family.
Saidie baba.
Sasa fanya hivi.
Ndio baba.
Do like this.
Omba rehema juu ya
Out for mercy,
maneno machungu uliyozungumza
the bad word that is spoke.
Sawa baba.
baada ya mtoto wako kukujibu alivyokujibu.
After your child spoke the way,
Sawa baba.
Nenda tu madhabahuni mwambie Mungu,
tell God,
yale yaliyotoka kwenye kinywa changu
Ndio baba.
whatever came out from my mouth,
unirehemu.
Sawa baba.
have mercy on me.
Sawa eh?
Okay?
Ndio baba.
Sababu hii kitu ni baya sana.
Because this thing is bad.
Mpe Yesu makofi mazuri. Ndio.
Sasa huyu binti yangu nina karibu kama mwaka tu na mawasiliano.
Ndio.
Ni binti yangu wa kwanza.
Aha.
Sasa siku ya Jumatano alinitumia message kwa mara ya kwanza.
Ah. Alikutumia message.
Message kwa mara ya kwanza.
Aha. Ah.
Akaniambia mama, mimi ni mjamzito, hali yangu si nzuri.
Si nzuri.
Si nzuri.
Aha.
Na karibia nitajifungua. Sikumjibu chochote. Ikafika Alhamisi akanitumia.
Ah, ngoja nikwambie. Si ni wa kwako?
Ya, ni wa kwangu.
It's yours.
Kwa nini hukumjibu?
Why didn't you ask?
Sikumjibu tu.
Aya. Aha. Twende.
Basi Alhamisi akanirudia tena. Ijumaa, Alhamisi aliponitumia message tukaongea. Ijumaa nilipofika ndo baba akaniambia kwamba anaona hicho alichoona.
Aha.
Sasa baba akaniambia kwamba niende madhabahuni nikaombe toba.
Ukaombe toba. Baada ya hapo
Baada ya kuomba toba nilipotoka akaniambia kwamba yuko hospitalini, kumbe ana miezi miwili akiwa na hali mbaya sana bila kuniambia.
Mama. Unaona hiyo kitu?
Do you see that?
Sema nisaidie Yesu.
Say, Lord Jesus, help.
Pe Yesu makofi mazuri mpaka hapo. Aha.
I just give love for Jesus.
Basi nilipotoka nje ile baada ya kutoka hapo kwenye toba nikawasiliana naye. Akaniambia mama, nategemea kufanyia operation kesho, wananitoa mtoto kutokana na hali nilionayo. Nikamwambia hakuna shida, kuna kitu nimefanya madhabahuni, Mungu atakupigania.
Ndio.
Alifurahi sana, akaniambia nashukuru sana mamangu, asante kwa maombi ulioniombea.
Aha.
Basi Jumamosi ikafika, asubuhi akanitumia message akaniambia mamangu, mimi ni wa pili kuingia kwenye operation.
Aha.
Naomba uniombee.
Ah.
Yaani ile mauti baba aliyoiona ndivyo ilivyokuwa kweli.
Aha.
Akaingia kwenye operation, alipotoka jana sasa asubuhi ya leo ndo akanitumia message akaniambia mama, namshukuru Mungu nimepona, maana nilikuwa naona mauti kabisa. Sikutegemea kama ningetoka nikiwa salama.
Jesus.
Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Muongezee Yesu makofi.
I just give love for Jesus.
Ongeza makofi ya kutosha kwa Bwana Yesu.
I just give love for Jesus.
Sema Kristo Yesu nikumbuke.
Say, Christ Jesus, remember me.
Kino maji angekuwa kwenye msiba. Maana hata kanisani hapa wasingekuwepo.
Tell me. Even today at church, you won't be here.
Unajua wakati mwingine ni muhimu sana yale anayoyatenda Mungu ukayaweka ndani yako na ukamtegemea Mungu kwenye maisha yako.
You know, at the time it's very important. What God do to your life to put inside and depend God in your life.
Amen. Yeah?
Amen.
Lakini Yesu ni nani?
But God, how is
Sasa hivi yuko mzima
Sasa hivi mzima,
he?
wa afya.
namshukuru Mungu na afya na anaendelea vizuri na ananisalimia vizuri na tunaendelea vizuri.
Amen.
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 Muongezee Bwana Yesu makofi kwa ajili yao.
I just give love for Jesus.
Asante Bwana Yesu.